Wewe ni wa thamani na ahadi zako ni za kweli, hatutaacha kukuamini. Katika mwezi huu Kristo, ziko baraka nyingi umezitanguliza mbele yetu. Wewe unaishi katika milele iliyopita na milele iliyoko mbali. Katika mwezi huu ulipita na ulijua kuna baraka gani ziko hapa. Ikiwa kuna dhambi itatuzuia kuiona hii baraka, hiyo dhambi ikasamehewe. Ikiwa kuna udhaifu utakaozuia sisi kwenye mwezi huu unapoanza kubarikiwa, Kristo ukaondoe udhaifu huo. Ikiwa kuna hekima inatakiwa ili baraka ulizotuwekea mwezi huu tuzipate, tujalie hiyo hekima. Ikiwa kuna akili, ujasiri, maarifa, ushindi, ustahimilivu, uvumilivu, utu wema, kujali, kokote kunakohitajika ili tuonanishwe na baraka yetu katika mwezi huu, usitupungukie. Asante, maana unapozimwaga kwetu leo, sisi tunakurudishia shukurani, sisi tunakurudishia utukufu. Jina lako likatukuzwe kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Makambi mtaa wa Chang'ombe 2025.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Makambi mtaa wa Chang'ombe 2025.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Hapa kusinzia na kuruhusu ruksa, maana sijui yanayokupata huko kwenu. Huwezi kujua, huenda hapa ndiyo sehemu yako ya amani ya kusinzia kwa uhuru. Pastor, tuna watu hapa anawaza nikisinzia huyu mama kama hataamka na jagi la maji ya moto. Kwa hiyo hapa anasinzia vizuri. Sinzia kwa jina la Yesu na kuruhusu.
Amina.
Mahali pengine akisinzia tu kidogo, sasa tu angalia katika kusinzia kwako usilegeze mwili sana. Nimeeleweka? Usilegeze mwili sana, maana mwili ukipata ile amri ya kijeshi ya mwili legeza, utaondoka wewe. Ndio somo la leo. Sema mzee fulani, mama fulani bwana. Sasa na tunajua Yesu hajakaribia kuja, kwa hiyo baragumu hazijafika muda wake. Asubuhi ya leo niwaalike tena katika sehemu ya pili ya wito wa kwenda kutumaini. Jana tuliona sehemu ya kwanza ya wito huu ya kwamba una sifa ya pekee sana. Ni wito unaotoka kwa Mungu ukitutaka kwenda kwa Mungu. Kabla sijasahau, Pastor, Mungu awabariki. Yaani kuna watu wagumu kwenye hii dunia, ila na nyie mmo kukataa baraka. Anyway, ngoja nirudie. Mungu awabariki. Kumbe nikirudia ya pili. Aya, sawa bwana. Jamani, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mtawaambia baadaye na mtaelewa baadaye kwa nini nawaambia Mungu awabariki. Wewe unaitikia tu. Sawa? Haya. Kwa hiyo wito huu is a call from and to God. Ni wito kutoka kwa Mungu na unatutaka kwenda kwa Mungu. Na wito huu Mungu ndiye aliye hapa ya kwamba hawa watu nitawakomboa, nitawaleta mpaka hapa. Na ishara ya kwamba mimi nimewakomboa, tutakutana nao hapa. Bwana asifiwe. Tutakutana nao hapa. Pamoja na kwamba Musa anatoa sababu kwamba Mungu, hawa watu hawa wataelewa kweli hawa. Mungu anasisitiza, nenda, nenda Musa, nenda. Mungu, unajua mimi huko niliondoka na kesi ya mada, nenda. Sasa kuongea sijui, nenda. Mimi niliapa na lazima nifanye. Hiyo ilikuwa sehemu yake ya kwanza. Leo katika kuingia sehemu ya pili, hebu tuanzie pale mahali ambapo Mungu anamtuma Musa katika sura ile ya 5 ya kitabu cha Kutoka. Sura ya 5 ya kitabu cha Kutoka. Tuanzie hapo. Maana katika sehemu hii ya pili leo tutaona, tutaanzia mahali ambapo vita ya pambano kuu katika wito wa kwenda, ukinzani wa ibilisi katika wito huu wa kwenda, resistance iliyopo katika wito huu wa kwenda kutumaini.
Sasa Mungu akamwita Musa akampa maelekezo. Moses, go, nenda kaanze na hao watu. Safari ya kuja hapa wakitembea kwa kutumaini. Kutoka sura ya 5 aya ya kwanza.
Kutoka sura ya 5 aya ya kwanza, neno la Mungu linasema, hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Hey. Mungu wa Israeli anasema hivi,
wape watu wangu ruhusa waende
wape watu wangu ruhusa waende
ili kunifanyia sikukuu jangwani.
ili wakanifanyie sikukuu. Waende, mnawataka hawa waende wakanifanyie sikukuu jangwani, waende hata Horeb wakanifanyie ibada.
Farao akasema, Bwana ni nani
Farao akasema, who is God?
hata nisikilize sauti yake
Huyo mnayesema ni nani hata mimi nimsikilize? Ni nani huyo?
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Huyo ni nani sasa? Ni nani huyo? Mimi ni Farao, lakini hicho kitu mnachoniambia sikielewi. Resistance ya kwanza ni ya Farao mwenyewe akiwa amejawa na roho fulani, anasema huyo Mungu ni nani? Huyo Mungu ni nani hata niwaruhusu hawa watu waende? Mstari wa pili,
Mimi simjui Bwana,
mimi huyo Mungu simjui.
wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Wakasema,
Wakamwambia Farao.
Mungu wa Waebrania amekutana nasi.
Msomaji tulia kidogo, meza mate,
Amen.
meza mate msomaji.
Amen, amen, amen.
Tayari umeoa?
Bado.
Ndio maana sasa usiwe tu unaangalia kwenye Biblia sasa, kwaya zikipita uwe unanyanyua macho, maana changamoto zingine zinaponea hapo. Hujui kuongea, njoo unifuate, nitakuombea namba. Najua mpaka hapo hilo neno limekuponya ulimi. Haya, tuendelee sasa. Soma fungu la 3.
Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi,
Si mnaona hata nyie?
twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani,
Ambia mzee, Farao ni Mungu wa Waebrania, ndiye amekutana na sisi, sio Mungu mwingine. Huyu ndiye amekutana na sisi. Tunaomba mzee utupe ruhusa.
twende jangwani tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga.
Mungu wetu mzee, tupe ruhusa, tusipoenda ni kipigo. Yaani Farao, sikia, sisi tusipoenda kwa huyu Mungu wetu ni hasara. Sikiliza Farao, usijiulize huyu Mungu ni Mungu wa Waebrania. Huyu yeye tusipomwabudu atatupiga, ni lazima tukampe heshima. Farao akauliza ni nani huyo? Ndipo Musa na Haruni wakarudishwa, wakaenda tena kwa Mungu. Mungu akawaambia nendeni tena kwa Farao. Maana kumbuka jana tuliona aliapa. Nenda sura ya 6 msomaji.
Kitabu cha Kutoka 6.
Kutoka 6 anzia fungu la 2. Mungu anajibuje?
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova,
Akamwambia mimi ni Yehova.
nami nilimtoa Ibrahimu na Isaka na Yakobo
The one who is speaking here is the one, yeye aliyemtoa Yakobo. Anaanza reference. Mimi ninayekwambia nenda kwa Farao, nenda kwa Farao. Ndio maana wanapofika kwa Farao wanamwambia Mungu wa baba yetu. Mzee,
kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
ndio. Soma vizuri hilo fungu, nirudie tena hilo fungu hapo.
Nami nilimtoa Ibrahimu na Isaka,
Rudia hilo fungu vizuri. Anza upya.
nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka
Kwa hiyo Mungu anajitambulisha kwa Musa. Anamwambia Musa, nenda kwa Farao. Hata na wewe Musa hunielewi vizuri. Ila sasa mimi ni nani? Mimi ni yule niliyemtokea Ibrahimu
na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova
na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Lakini wakati ule Kwa jina la Yehova sikujulikana kwao.
Sikujulikana kwao.
Hayo Musa, mimi Yehova, ila kwa hili jina ninalokutuma nenda kamwambie Farao sikujulikana kwao.
Tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni.
Ndio nitawapa nchi hiyo, lakini sio yote yote, ni ya kukaa kwa muda.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli
Zaidi ya hayo, zaidi ya kwamba nilijulikana kwao na niliapa kwao, zaidi ya hayo nimesikia kilio chao.
ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu.
Nimekumbuka kiapo changu. Umefika fungu la 8.
Fungu la 6 nipo.
Endelea.
Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke
Waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke
chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa.
Ndio. Sikiliza maneno matatu ya msingi katika hilo fungu. Hebu lisome tena.
Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
Mimi ni Yehova. Moja, moja nitawatoa. Moja nitawatoa.
Mbili, nami nitawaokoa na utumwa wao.
Jambo la pili nitawaokoa.
Tatu, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa.
Nami nitawakomboa. Oh, nitawatoa, nitawaokoa, nitawakomboa. Haya maneno matatu hayako kwa bahati mbaya, na kila moja ukiendelea hapo mbele baadaye anaongeza la 4, nitawatoa, nitawatoa, nitawaokoa, nitawakomboa, nitawatoa. Kwa hiyo Mungu anaposema waende wakamfanyia ibada, waende pale, maana yeye atawatoa, yeye atawaokoa, yeye atawakomboa, yeye atawamiliki.
Amen, amen.
Sasa muda wangu usingetosha. Hayo Mungu anamwambia nenda kawaambie wana wa Israeli, nenda kwa Farao, mwambie hata akikataa nitawatoa, nitawaokoa, nitawakomboa, nitawatoa. Niliapa kwa nafsi yangu, wokovu wao hautegemei kiburi cha Farao. Wewe nenda, nenda. Maisha yako ninakutangazia mchana wa leo ni kwa sababu Mungu alitamka, hayategemei mkono wa mwanadamu.
Amen.
Endelea hata fungu la 8.
Fungu la 6 anasema na kwa hukumu kubwa.
Anasema nitawatoa kwa hukumu kubwa.
7, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu,
Ndio. Umeona, anasema nitawatoa kuwa watu wangu, nitawamiliki.
nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova.
Nitakuwa Mungu kwenu. Baada ya hayo ndiyo mtaelewa. Sasa hivi hamwezi kujua.
Amen.
Musa, nenda, nikisha wakomboa, nikisha watoa, nikawaokoa, nikawakomboa, nitawatoa, ndipo mtaelewa.
Amen.
Sasa hivi hamwezi kujua, ila Musa nenda kwanza, mtaelewa, ndipo mtajua. Yani hili zoezi la Mungu kuwatoa, kuwaokoa, kuwakomboa na kuwatoa ndilo linamtambulisha kama Yehova. Kwa hiyo zamani hawakumjua kina Ibrahimu, ila sasa anaanza kuexercise kazi ya Uyehova, anajifunua kama Yehova Yawe. Sasa kwa taarifa hiyo, milango ya kuzimu ikafungua ukinzani wake kupitia kwa Farao. Wanaambiwa waende kwa kutumaini. Kwa kutumaini nini? Sio tu kwamba atawatoa, sio tu kwamba atawaokoa, sio tu kwamba atawakomboa, sio tu kwamba atawatoa, ila wataenda wakitumainia haya maneno. Musa anaambia, wakiniuliza we ni nani, waambie I am that I am. Mimi niko ambaye niko. Baada ya kuzimu na ibilisi kusikia tamko hili, Ndipo zikafungua majeshi yake, zikafungua milango yake. Nisikilize kwa makini hapa. Wito wa kwenda kwa kutumaini, unapotoka, shetani na majeshi yake wanafungua milango yao tayari kwa kuzuia, maana wanafahamu kauli hii, kodi zilizoko kwenye tamko hili: nitawatoa, nitawatwaa, nitawakomboa, nitawaokoa. Anajua haya maneno. Muda usingetosha kuweza kuyaelezea, kwa hiyo Roho Mtakatifu akusaidie kuyafungua. Shetani aliposikia haya maneno akajua yuko kwenye upande wa kupoteza milele. Kwa hiyo akaamka. This word stirred the devil, yakamwamsha Ibilisi, akaamka akasema, hey, mbona tumeisha, mbona tumeisha. Akanyanyuka. Na mimi ninakwambia hata kama anyanyuke, Mungu aliapa atatutoa.
Amen.
Mungu aliapa atatuokoa.
Amen.
Mungu ameapa atatukomboa. Mungu ameapa atatutoa.
Amen. Amen.
Hayo yakazibuka, ndipo zilipotafuta wakala wa kibinadamu akapatikana Farao. Na ndipo Farao akaanza kutumiwa sasa kuleta vita baina ya wito wa kwenda na kutokwenda. Na ndipo Farao akatumiwa na Ibilisi kuleta mapingamizi matatu ya kutokwenda, ya kutokwenda. Baada ya mgomo na kusema huyo Mungu ni nani, hakukomea hapo. Twende kitabu cha Kutoka sura ya 8
Kitabu ni Kutoka sura ya 8
aya ya 25 hata 28.
aya 25 hata 28, Biblia inasema, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
Inasema sasa, maana hapa mapigo yameanza, kipigo kimeanza kwa Farao. Mambo yakaenda, Musa na Haruni wakaenda mara ya kwanza. Walipofika wakamwambia, akasema hapana tena, akawaongezea Israeli mzigo wa kazi. Yaani hawa watu Mungu anasema waende kutumaini, badala ya waachiwe, shetani kupitia Farao anasema we Musa na Haruni, nyinyi mnawazuia watu wasifanye kazi. Sasa hawa watu inaonekana wana muda mwingi sana wa kupiga stori, waongezeeni kazi. Tulikuwa tunawatengenezea hivi, sasa muwanyime wafanye wenyewe. Anabana na kuongeza moto wa tanuru tunapofunga safari ya kwenda kutumaini. Ndipo watu badala ya kutumaini wakamchukia Musa na Haruni, wakasema nyinyi ndio mmetuletea haya matatizo, mmetuletea habari yenu ya nitakwenda, twende si wapi wapi, angalia sasa tumezidiwa huku na kadhalika. Kumbe ni Mungu anapalilia, anatengeneza mazingira ya kauli zake tatu: nitawatoa, nitawakomboa, nitawaokoa, na nne, nitawatoa. Kwa hiyo usishangae unapoona things get tough, mambo yanapokuwa magumu, ni Mungu anaendelea kuchochea ili matamko yake yafanyike vizuri. Sasa Farao akawaita, pendekezo la kwanza akawaambia, sikilizeni, mimi nawaruhusu mwende mkafanya ibada, nawaruhusu, ila fanyieni katika nchi hii. Hebu soma tena msomaji.
Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia,
Anasema sasa Musa na Haruni, njooni, njooni, njooni tukubaliane.
endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
Ninawaruhusu mwende, nendeni, ila msiende Horebu, fanyieni hapa. Nendeni, ni wito kwenda, nenda, ila hapa hapa ulipo. Yani wapi? Hapa hapa Misri, hapo hapo kwenye zinaa unaweza ukawa mtu wa maombi, hapo hapo kwenye usengenyaji unaweza ukawa mwadventista, hapo hapo kwenye kula zaka usiende, unaweza ukafanya ibada hapo, unaweza ukawa na Biblia hapo hapo kwenye uongo, hapo hapo, hapo hapo, usitoke hapo. Farao anawaambia nendeni, lakini mkafanyie humu humu. Musa akajibuje msomaji?
Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo.
Akasema haleluya, haitupasi kufanya hivyo.
Amen. Amen. Kwa kuwa Tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu. Na hayo machukizo ya Misri, je, tutachinja sadaka?
Je,
Naomba nirudie.
sasa wewe na wewe.
Musa akasema,
Ngoja kwanza. Mje mniwekee fimbo hapa karibu. Akasemaje sasa?
haitupasi kufanya hivyo,
Haitupasi kufanya hivyo.
kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu. Na haya machukizo ya Misri, je?
Haiwezekani. Hawa wa Misri, miongoni mwa vitu Mungu alivyopiga, na alisema nitafanya vita juu ya miungu ya Kimisri. Miongoni mwa vitu Mungu alivyopiga, yani ilikuwa ni miungu ya Kimisri, ilikuwemo na mifugo yao. Lakini Israeli ibada yao inataka wachinje mifugo. Musa anamwambia Farao, haiwezekani. Ibada yetu ni machukizo kwa hawa watu, uaminifu wetu ni machukizo kwa watu wa dunia. Sisi kwa waaminifu haiwezekani kufanyia ibada kule, haiwezekani.
Amen. Amen.
Ni lazima twende. Hatuwezi tukafanya ibada katikati yao. Ni lazima twende tufanye safari, angalau tukitembea siku 3 huko tutakuwa tumevuka, tumfanyie ibada.
Tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Misri mbele ya macho yao,
Hatuwezi tukachinja, hawa ni Mungu wao, kwao ni machukizo, haiwezekani.
wasitupige kwa mawe.
Watatupiga kwa mawe. Uende kabisa kijana umwambie, unajua, maana kijana wa kisasa leo anapimwa kuonekana mjanja akiwa na mademu wengi. Sema unaweza ukawa na mademu wengi na bado ukaimba kwaya, kwani wanakuona? Nenda ukitumaini, ila usiende mbali sana. Wewe endelea tu na kazi na kuwa mlevi, ila hawakuoni. Usiende mbali, utakuwa unaabudia humu. Yani zaka utoe humu kwenye ulevi, humu humu. Hapa hapa kwenye ulevi toa zaka, hapa hapa kwenye ushoga unaendelea kuwa, unakuwa mwanaume bado, hapa hapa. Hapa hapa kwenye madawa ya kulevya, hapa hapa, si unaenda kwani wanakuona? Hapa hapa. Ukristo ambao bado uko duniani. Na utasikia watu wanaongea kabisa, anamwambia mtu, yani wewe shukuru Mungu, shukuru Mungu, nikirudi Misri. Anaongea kabisa ni Mkristo. Yani mimi nikirudi Misri, wewe ungekuwepo enzi zangu, wewe bado upo, hujatokako. Waliotoka wakumbuki. Ndivyo Waebrania anavyosema, kama wangalikumbuka wangerejea. Ukristo ambao umo duniani. Ndiyo msomaji.
La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani,
La, tutakwenda safari angalau ya siku 3 jangwani,
tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu
tumchinjie dhabihu Mungu wetu kama atakavyo.
kama atakavyotuagiza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pendekezo la kwanza la Farao ilikuwa hataki watoke. Sikiliza vizuri. Moja, nataka uone hili jambo kwa namna yake. Moja, Mungu ameapa ya kwamba nitawatoa. Jiulize kitu ambacho mpaka Mungu aape. Ilibidi Mungu afanye kiapo. Saa inapofika watoke, shetani analeta ukinzani. Halikuwa jambo dogo. Safari ya kwenda kwa kutumaini sio jambo dogo. Hebu nenda sura ya 10 uanze aya ya 8.
Kitabu cha Kutoka 10 aya ya 8, neno la Mungu linasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao.
Sasa hapa mapigo yakaanza. Pigo la kwanza maji kuwa damu, pigo la pili, pigo la tatu likaja baada ya pigo la nzige. Mvua imepiga, imeharibu mazao, maana walitumaini katika mazao. Ningekuwa na muda ningewaambia Mungu kwa nini anafanya vita mpaka na mazao, maana aliharibu uchumi wa Misri. Kwa nini? Maana walikuwa wanaabudu uchumi, na vile vile vitu ambavyo Mungu alifanya vita navyo kwa Wamisri ndivyo atakavyofanya vita navyo dhidi ya watu wake leo. Maana imegeuka kwa ibada ya sanamu, imegeuka kwa miungu inayowashikilia watu wake wasitoke, kama alivyofanya vita navyo, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni mifugo na kadhalika. Anasema nami nitafanya vita juu ya miungu ya Kimisri.
Sasa baada ya pigo la nzige, nchi ikaharibiwa, mvua ya mawe imepiga na kadhalika. Wakaja nzige, kile chakula na mimea ilivyokuwa imebakizwa na mvua, nzige wakafuta. Ndipo viongozi wanamwambia mzee, hauoni nchi inachakaa? Waambie wale watu waende, waachie hii vita huiwezi Farao, waachie waende hao watu, kuna mkono wa Mungu hapa. Ndipo Farao akawaita wale watu. Soma sasa msomaji.
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
10 aya ya 8. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao.
naye akawaambia,
Na sasa sikiliza hapa, Musa na Haruni hawaendi wenyewe, wanaitwa.
Naye akawaambia,
Akawapa pendekezo la pili.
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda?
Nimekubali, nendeni, na mimi nimekuwa Mkristo, na waruhusu mwende, lakini mnaenda na nani? Kwa kifupi anawauliza mna nini? Una duka? Una kazi? Una watoto? Una kibanda? Una genge? Unaenda na nani? Wakasemaje kina Musa?
Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Musa akajibu, tunakwenda na vijana na wazee na wana wetu na binti zetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jibu la Musa na Haruni kwa Farao ilikuwa ni hivi: mzee, maisha yetu yote, kila kitu tulicho nacho kinahusika kwenye hii ibada.
Amen. Amen.
Vyote vinahusika kwenye hii ibada. Vyote vinahusika kwenye hii safari. Vyote vinahusika kwenye hii safari.
Amen.
Farao akawaambiaje?
Lakini akawaambia,
Sasa sikiliza, Farao analeta ukinzani mwingine. Shetani tena anapingana na nitakwenda. Sasa hii anapingaje?
Bwana na awe pamoja nanyi.
Anasema aha, sasa Farao ameongoka. Anamjua Bwana. Kule nyuma aliuliza Bwana ni nani? Nilikutana na mwalimu mmoja, sijamjua ni wa kanisa gani, ni mwalimu wa chuo. Ameenda kusimamia vijana mtihani siku ya Sabato, na anawashawishi, anawaambia hata mimi ni Msabato, ila nimekuja huku kwanza, alafu baadaye ndio nitaenda kanisani. Taira mkubwa wewe. Kwa nini leo tuna serikali ya watu ambao sio waadilifu? Si ni hao hao waliolazimishwa kutokumtii Mungu kufanya mamitihani siku ya ibada? Sasa kama mtu amheshimu Mungu, unadhani atamheshimu nani? Anatengeneza jamii ya ovyo kabisa. Hamuogope mwalimu na limtihani, ila sio Mungu. Hatuna kiburi, tunajiamini. Sio kiburi, tunajiamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Kwa hiyo Farao sasa amemjua Mungu. Anasema basi nendeni mkamtumikie Bwana.
Bwana awe pamoja nanyi,
Bwana awe pamoja nanyi,
kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu.
maana nitawapa ruhusa mwende na watoto wenu.
Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu,
Angalieni huko mbele kuna matatizo, kuna changamoto, si ndio?
sivyo?
Jamani, si maisha yana changamoto? Sasa shetani ni mpendwa, mpendwa Ibilisi. Jamani, huko mbele kuna changamoto.
Endeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Farao akasema, sasa si mnataka kwenda? Kama mko serious, nendeni yeye watu wazima. Huko mbele kuna matatizo, watoto watananili. Sawa? Sasa Farao amegeuka, anajali watoto wenu. Anawapenda. Wewe nenda tu, si makambi, nenda tu. Wewe sasa watoto wanakaribia mitihani. Endeni mlio watu wazima. Farao alijua kwa mzazi mwenye hekima na akili timamu, akiacha mtoto wake huku moja, akili yake yote itakuwa kwa mtoto.
Kwa hiyo alijua wataenda, ila atabaki nao. Mbili, alijua hawa watu wazima waende. Shetani aliona hawa watu wazima si wote walifia jangwani, waliofika walikuwa ni wangapi? Wawili peke yao. Kwa hiyo alijua atabaki na taifa huku. Endeni mlio watu wazima. Kwa hiyo shetani aleta ukinzani zidi ya nitakwenda. Kwa sababu ya muda, msomaji, umemaliza fungu mpaka la 11.
Ndiyo.
Nenda sasa sura ya 10 aya ya 24 uone tena pendekezo lingine. Ukinzani wa nitakwenda, wito kutoka na kwenda kwa Mungu.
Kutoka 10:24.
Ndiyo.
Farao akamwita Musa na kumwambia,
Baada ya kichapo cha mapigo tena Farao akaongoka.
haya, nendeni mkamtumikie Bwana.
Haya, sasa nawaruhusu mwende mkamtumikie Bwana.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe,
Sasa nyinyi mwende, ila mifugo ibaki. Nyinyi nendeni, ila uchumi, mali. Msomaji, limeisha.
watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Sasa hivi naruhusu watoto mwende nao.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Musa akasema, Haleluya. Musa anamwambia Farao, mzee, sikiliza, ibada yetu inautaka uchumi wetu.
Amina.
Ibada yetu inaendana na uchumi tulio nao. Maana Biblia inasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako Kwa hiyo Farao alijua wakienda, lakini mali zimebaki, atabaki na mioyo yao.
Ulipo.
Nenda tu duka lako waachie wafanyakazi, we nenda tu na kadhalika. Anaonekana Mkristo kabisa, anakupendekezea hivyo. Ndipo nikajiuliza, kwa nini ukinzani wa namna hii dhidi ya wito huu? Kwa nini ukinzani wa namna hii dhidi ya watu wa Mungu? Baada ya wana wa Israeli kutoka, jambo la kwanza Farao aliloanza nalo, aliongeza kazi. Alipoona haiwezekani, akaanza kutumia diplomasia ya kubagain na kudanganyana nao. Baada ya intensity ya mapigo kuongezeka, akawaruhusu watoke. Walipotoka wakaenda, ndipo nikajifunza jambo la ajabu katika sura ya 14 ya kitabu cha Kutoka, anzia mstari wa 5 hata wa 9, nikajifunza jambo la ajabu. Kwa nini ukinzani wa namna hii?
Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu.
Ndiyo, wamekwisha kimbia.
Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda
Wakasema, tumefanya nini hiki jamani?
kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena?
Sikiliza vizuri ya maneno. Anasema tumefanya nini? Tumewaruhusuje waondoke? Wameondokaje hawa? Hapa ndipo kuna kiini cha somo la leo.
Angalia gari lake, akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye.
Kaandalia gari.
Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote.
Ndio.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu.
Sikia, sikia. Farao akasema tumefanya nini? Tumewaruhusuje waondoke? Nani atatufatulia matofali? Nani atatufanyia hiki na hiki? Nani atatuhudumia? Twende tukawafate. Na ukitaka kujua uzito wa hili, Farao, hawa watu walikuwa hawana jeshi, hawakuwa na chochote, ila akachukua kikosi kana kwamba anakwenda kurudisha waasi wenye silaha. Sikiliza vizuri, nisikilize hapa. Kwa nini Farao ana msukumo wa kukataa? Kwa nini Shetani nyuma ya Farao anapendekeza haya mapendekezo. Simple and very simple answer. Jibu rahisi. They were enjoying the suffering of the people of God. Walikuwa wanafurahia manyanyaso ya watu wa Mungu. Shetani nyuma ya Farao alikuwa anaenjoy manyanyaso ya watu wa Mungu. How can I allow them? Nawezaje kuwaruhusu waende? Na wakati these were objects of my enjoyment, I was celebrating. Nilikuwa na furahi, nilikuwa na sherekea walivyokuwa wanalia, mimi nilikuwa na furahi. Watu wa tumaini, watu wa tumaini, watu wanaotakiwa kutwaliwa, watu wanaotakiwa kubarikiwa, watu wanaotakiwa kufanya mambo makubwa, watu ambao wanatakiwa kufunguliwa, watu waliotakiwa kuwa na biashara, watu waliokuwa wanatakiwa kuwa na mafanikio, watu waliotakiwa kuwa na mambo makubwa, wanapokaa wanahangaika, wanateseka, shetani anafurahi na ni vifaa vyake vya kufurahia. Hawezi kuruhusu. Ndio maana huwezi kuacha pombe. Unaona ni ngumu, maana anafurahia. Unapokaa kwenye pombe na yeye anafurahia. Anafurahia unavyoteseka, anafurahia unapokaa kwenye msongo, anafurahi. Kwa hiyo utoke uende wapi? Uende wapi? Aache sherehe, uende wapi? Kuna mambo unapambana nayo kwenye maisha, unaona ni magumu, mengine ni ya kiukoo, yako kwenye familia zenu. Shetani anawezaje kuruhusu? Na ndio maana anaachia. Sio kama tumewahi kusikia hiki kitu kinaitwa familiar spirits. Ni roho zake, roho ambazo zinajua udhaifu wa familia yenu, zinajua hawa ni watu wa namna hii. Nilikuwa nawaambia vijana mahali fulani, sikilizeni, sikilizeni. Kama mamajusi, wise men, waliona nyota ya Yesu na wakajua hii ni ya mfalme amezaliwa, wakaenda kumsujudia, na walikuwa wapagani. Kubali ukatae, kuna watu wa Kristo wasio wa Kristo wanatambua katika ulimwengu wa roho wewe ni nani, na wanafuatilia, na ikiwa kuna manufaa kwao. Hautaona kuna vitu wengine wakifanya kidogo wamefanikiwa, wewe unatumia nguvu kubwa na mambo hayaendi. Wengine wakikuza hivi mambo yameenda. Sikiliza vizuri nikwambie mchana wa leo, shetani anakataa, anajua wakitoka kuna kitu kikubwa wamebeba. Hawa wakitoka kuna jambo kubwa, nitakuwa kwenye hasara. Hawa wana baraka kubwa. Alikuwepo wakati Mungu anafanya kiapo, alikuwa anajua. Kwa hiyo ukinzani wote na uzito, sikiliza, the more the resistance, the intensity, yani ile intensity, uzito na ukubwa wa uzibe unaokutana nao ndio ukubwa wa maono na baraka yako katika roho ambayo Mungu amekupa. Paulo anaongea katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9, anzia sura ya 9, nenda hapo kwa haraka kwenye fungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 anzia mstari wa 26.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9:26, neno la Mungu linasema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo,
Ndio. Sikiliza hii kauli, anasema napigana ngumi hivyo hivyo.
si kama apigaye hewa,
Si kama apigae hewa. Paulo anasema, sikia, Paulo anasema ninapigana, sio kwamba napigana na hewa, kuna kitu napambana nacho.
bali na
I am fighting something. Sikiliza, huo ukinzani ulionao haupigani na hewa, usichukulie poa. Kuna kitu unapambana nacho, na shetani ana enjoy, anafurahi. Ndio maana ni ngumu kutoka hapo, maana wewe ni kitu cha yeye kufurahia, na ana stick around With a familiar spirit. Haendi mbali, maana anajua huyu kwenye ukoo wao kuna udhaifu wa bangi, kuna udhaifu wa pombe, kuna udhaifu wa wanawake. Kwa hiyo anazunguka hapa hapa, anacheza na wewe, akijua mlango wa kuangusha ni wa hasira, hasira itakuangusha sana. Akijua mlango wa kuwadondosha ni wa kiburi na dharau, haitakaa ikome, na utaendelea kupambana na kupambana na kupambana. Lakini Farao ameweka resistance. Shetani nyuma ya Farao anasema tumefanya nini? Tumewaruhusu hawa waondoke. Tulikuwa tunafurahia. Nilikuwa nafurahia. Sikilizeni watu wa Mungu mlioko hapa, usidhani ya kwamba shetani ana huruma na wewe. Akigundua atakuweka mateka. Nasema hivi, shetani akijua wewe kuwa na fedha, ataendelea kufurahia utumwa wako, atakupa nyingi. Akijua kijana mademu watakutunza hapa, aendelee kuenjoy, atakupa kibali, hutakaa utongoze akukatae. Akijua hapa atashikilia destiny yako, utaona ndiko kutakubalika, utafanikiwa, utaishi na kadhalika. Lakini kumbuka, wewe ni kifaa chake cha kuchezea, wewe ni kifaa chake cha kufurahia, na utakapotaka kutoka ndipo utaelewa. Waulize wanaopambana kutoka kwenye uraibu wa madawa ya kulevya, maana shetani anafurahia wanavyoteseka. Waulize wanaotaka kutoka kwenye uraibu wa ushoga, sio kwamba wapendi, wanatamani kutoka, ila wameshikiliwa ni shetani nyuma yake, anaenjoy wanavyochafuliwa, anafurahia. Ni kweli wanaweza kuonekana wanapata fedha, wanaweza kuonekana wana heshima. Angalia ilivyo vigumu kuacha pombe. Anaona sasa heshima yangu ilishaharibika, nikiacha nani ataniheshimu tena? Acha tu nibaki huko. Kwanza kulolisha ni dharau, ni ngumu sana, maana shetani anaenjoy. Sasa nimalizie na kisa hiki, Marko sura ya 5.
Marko sura ya 5.
Marko sura ya 5. Anzia mstari wa kwanza.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Anasafiri, anakwenda ng'ambo ya Wagerasi. Alipofika akakutana na nini?
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo wachafu.
Ndiyo.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Huyu ni mtu lakini anamejawa na pepo wachafu na makao yake yalikuwa ni kaburini.
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo,
Hakuna mtu aliyeweza kumfunga. Alikuwa akifungwa na minyororo, anakata na nguvu za kipepo.
kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Ndio.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda.
Ndio. Endelea.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, kwa maana mwana Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Sema. Ndio.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Ndio.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ndio.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamuuliza. Nataka usikilize kwa makini jibu la mapepo waliotajwa. Yesu akauliza yale mapepo kupitia kinywa cha yule mtu, jina lako ni nani? Akajibuje?
Akamjibu, jina langu ni Legioni,
Akamjibu, jina langu ni Legioni.
kwa kuwa tu wengi.
Tuko wengi mno kwa huyu mtu.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Umesikia hayo maneno? Akamsihi asimpeleke nje ya nchi.
Sana ile.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaenjoy pale. Akasema, Yesu, usitupeleke tafadhali nje. Kwa huyu mtu tulikuwa tunafurahi. Sasa sikiliza maneno haya napomalizia kisa hiki.
Tunapofunga ibada ya leo, haya mapepo yamemfunga huyu mtu. Yesu amevuka, yamefunga. Anayauliza, jina lako ni nani? Anasema jina langu ni Legioni. Legioni tafsiri yake ni kikosi jeshi cha Kirumi chenye askari kuanzia 5,000 6,000. Ndio kiliitwa Legioni. Na ndani ya kikosi cha 5,000 mpaka 6,000 na vingine vilienda mpaka 8,000, kulikuwa kuna vikundi vingine vidogo vidogo viligawanyika na kupunguzwa mpaka kufikia askari 4. Kwa hiyo walianza watu 4, wakaja watu 8, wakaja watu kadhaa mpaka ikaundwa. Kwa hiyo Legioni ni kama kambi nzima ya jeshi yenye vikosi cha mizinga, sijui cha nini, hawa wana ugaride na kadhalika. Mapepo yanapoulizwa jina lako ni nani, hayakutafuta jina lingine isipokuwa jeshi. Shetani anapokuja kukushambulia, hata kama atakushambulia na roho ya kuto kujipanga, even if the devil strikes you with the spirit of disorganization, he is always organized. Hata kama atakushambulia na roho ya urafurafu na kutokujali, yeye siku zote amejipanga kama jeshi. Amejipanga. Kwa hiyo namaanisha nini? Chochote kinachotokea kwenye maisha yako hamna bahati mbaya. Vyote vimepangwa, ni mikakati, ni wewe ndiye unayechukulia poa. Kwa nini? Kuna safari ya kwenda kwa kutumaini, na anakuja kimkakati. Unaona ni shambulio la watoto, usichukulie poa. Sijui ni mume tu ameanza kufanya hivi na wewe unanunia na kadhalika, unachukulia poa. Sikiliza, ni jeshi. Alipoulizwa ni nani, akasema ni jeshi, maana tuko wengi. Na anapoambiwa toka sasa kwa mtu huyu, anasema tafadhali usitupeleke mbali, usitupeleke mbali, utuache hapa hapa around, hapa hapa. Sikiliza, hata wakati umebatizwa usidhani yalienda mbali. Walimwambia tuache hapa hapa, for we were enjoying. Kwa yule mtu alipokuwa anajikatakata na mawe, shetani anafurahia. Anapokaa na mabangili, yuko uchi wa mnyama, manywele yake, shetani anafurahi. Anapoambiwa toka, anasema usitutoe mbali na hapa, usitupeleke mbali, tulikuwa tunafurahia. Mama, baba, kijana, kadi unavyojikatakata kwenye haya maisha, unajitamkia maneno mabaya, shetani anafurahi, anaenjoy unavyokaa na msongo, unavyoumizwa na haya maneno. Hata kama ni watu wamesema, we unalitafakari kwa kina, unaliongezea, usiku haulali, pressure zinapanda, anaenjoy. Na utakapotaka kutoka hapo upande kwenda maisha fulani, atakuzuia ubaki hapo hapo, uwe ni object yake ya kufurahia. Unamuondolea sherehe, unamuondolea furaha. Na ndiyo maana sasa huyu mtu anapomwona Yesu ana uhitaji ndani yake, anahitaji kufunguliwa na hii mipepo. Alipomwona Yesu pap, akamkimbilia. Alipotaka kuzungumza, mapepo yakawahi kinywa chake, ndio yakatamka, tuna nini na wewe? Lakini Yesu kwa kuwa anaelewa hitaji la ndani la huyu mtu, na akaliona katika uso wake, akaona huyu mtu anatamani, ila mapepo ndiyo yanaendesha mwili wake, yanaenjoy, ndiyo yanaongea badala yake. Akajua huyu mtu yuko tayari, ila mapepo ndiyo yanaenjoy, ndiyo yanapeleka. Nisikilize rafiki, unaweza kuwa hapa uko tayari, kuna saa unahitaji msaada kabisa. Mwaka mzima ulikuwa unasema, Mungu, nikipata siku nikaomba hivi, lile jambo nikifunga nikaomba, lakini ikifika ile saa unaona tu kuna hali ya uchovu, kuna hali ya kusema nitafunga tena. Ni shetani analeta, maana anaenjoy, anafurahia, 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 anafurahia. Unavolia usiku kucha, unavyoteseka, unavyodhalilika, anafurahi. Na hata acha kukutunza, hata acha kukuhifadhi kifaa chake cha kufurahia. Lakini Israeli wakasema tunaenda, tunaenda, Musa twende. Farao anaondoka.
Anasema, ha, tumewaruhusuje watoke? Mungu alisema, irudieni kambi enyi wafungwa wa tumaini. Mchana wa leo liko jambo ambalo unafukuzana nalo, huenda limeanzia kwenye familia, kwenye ukoo, ni aina fulani ya dhambi au ni udhaifu fulani, ni hali fulani, hasira, vinyongo kuvitunza na hutaki kuviachia, na umefungwa hapo. Kuna hali fulani unaiona kwenye maisha, unapambania uchumi hauendi, unashika fedha hazikai, unafanya hiki hakiendi. Ukifamilia ni kweli una familia, una nyumba, lakini kuna hiki, mbona hiki kitu hakiko sawa? Ni kazini, shetani ameshika hapo. Wewe ni mtu wa uncertainty, wewe ni mtu ambaye huelewi kila siku, huoni maisha, yani unaona wengine mbona wanaishi, mbona wengine wanafurahia, mbona wengine wako determined, mbona wengine wana maisha yao wanaenda. Ni kijana unaona mbona wengine kama wana focus na maisha, mbona mi sina, mbona wengine wana move, mbona mi bado niko hapa. Na inapofika saa ya kufanya hivyo vitu, kile kitu kinachokupeleka we kinafeli. Na wengine wakigusa tu jambo kidogo kimefanikiwa, wewe hapana. Tambua kuna ukinzani mkubwa katika kwenda. Ikiwa kuna hali katika maisha yako, mimi ni wa kwanza ninakuja mbele ya Kristo. Ikiwa kuna hali hii katika maisha yako na unasema, Mungu, ikiwa Israeli walitoka licha ya Farao kuwaenjoy kwa muda mrefu, saa yangu imefika, nitoke hapa kwa jina la Yesu. Nitoke hapa. Sikuumbwa kuteseka. Ulikubali nikae hapa ili leo nije kukubali kuanza na wewe. Saa imefika Mungu, imetosha. Nimedhalilika, nimetumika vya kutosha. Sikilizeni wapendwa, wengine ni ndugu wamefanya haya, wengine ni majirani. Ndio wanawaambia, sio kila mtu anayekuambia habari ya asubuhi umeamkaje anamaanisha anataka kujua umeamkaje. Mwingine anataka kujua aliyoyafanya yametiki. Unashangaa mtu anasisitiza mmeamka salama kabisa, salama kabisa, na watoto kabisa. Hawana habari za huko mzee, hivi wanao wanaendeleaje? Salama. Walifaulu? Walipata ngapi? Usiongeongee kila kitu. Unaweza ukawa unampa elimu adui yako. Chunga mdomo, acha kuongea ongea. Wangapi anasema Mungu, saa yangu ya kutoka na ifike? Simama pamoja na mimi sasa tunapokwenda kuomba. Mchungaji Mahiga, utakuja hapa kutuombea. Patia maiki hiyo mchungaji. Niombe wale ambao wako tayari. Anasema mchungaji, kuna kitu nimekiona kabisa kwenye maisha yangu. Hii sio kawaida. Kuna mahali shetani ananiwekea ukinzani. Nikiangalia kabisa huyu ni yeye. Kumbe ninateseka, ana enjoy. Na ikiwa uko hapo unasema pastor, kwa kweli mimi ninaona iki ninaumia, ni shetani anafurahia, ndio maana hataki kuniachia. Ila leo ninaomba Mungu anifungue. Wai hapa mbele kwa haraka. Hii haitakuwa ya muda mrefu. Hii haitakuwa ya muda mrefu. Ni kwa ajili ya watoto wako, ni kwa ajili ya mume wako, hata kama hawako hapa. Unasema Mungu, hii ya leo anza na mimi kwanza. Anza na mimi kwanza. Mje, hakikisha hata kama watu watabanana, hakikisha umepiga hata hatua moja. Hii sio ya kawaida. Kama Yesu asingevuka kwenda ng'ambo ya Wagerasi, shetani angeendelea kuenjoy. Na utaona anapoingia tu ile ng'ambo, shetani anandia anamua yule mtu. Tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe?
Na wakati umekaa na mtu wangu hapa anajikatakata kila siku. Mchungaji ataomba na Mungu atawafungua na Mungu atawaweka huru, maana saa imefika. Acha mateka wa Mungu warudi kwake. Umemtumikia shetani mno na umemfaidisha sana. Muda ungetosha ningewaambia kwa nini hata kuna dhambi fulani unang'ang'ana kuiacha huwezi. Maana kadri unavyoifanya kuna mahali wana benefit, kuna mahali wananufaika. Ningewaambia namna ilivyo kuacha uraibu wa masturbation, wa bangi, wa pombe, kwa nini ni ngumu. Kuna madhabahu inanufaika. Kwa hiyo kadri unavyorudia kuifanya kule inafanikiwa. Ndio maana wewe unaendelezwa kuifanya. Kuna roho inayoongoza na inakuja mpaka na kwako na inashika, na ndio maana unaendelea hapo. Kwa hiyo wewe katika uelewa huo huo, mchungaji anapokuwa akiomba, wewe omba tu, Mungu hatimaye nifungue tena. Usiwe na maneno mengi. Mungu hatimaye umevuka kunifata, nifungue tena, niko tayari kwenda nikikutumaini. Mchungaji, karibu.
Tuombe. Mungu mtukufu, takatifu na mwenye enzi, uishie milele yote, na ambaye ni daktari na uliye Bwana na kimbilio letu, jina lako litukuzwe. Asante sana kwa neno umemtumia mtumishi wako na ametoa mwito. Tuseme nini basi? Tunalo neno moja tu kwamba utuokoe. Bwana, utupiganie. Bwana, utulete katika upeo wa hali ya juu wenye furaha na matumaini makubwa kwa ushindi kwenye dunia hii. Dunia ina mambo mengi wayajua. Hata sasa hatuna tofauti kabisa na yule aliyepagawa na pepo akiwa makaburini. Walipokutazama waliona ukuu wako. Hata sasa tunavyoomba, kuna mtu mahala fulani ameshikiliwa, lakini shetani ameona ukuu wako. Bwana na yeye. Hatuna kwingine pa kusema shida zetu. Ikiwa ni kwa wanadamu hawana uwezo wa kutusaidia. Ikiwa ni kwa mtu mwenye uwezo wa kifedha, wenye mamlaka, ni wazazi, ni ndugu, ni rafiki yule tunaowaamini, wote hawana uwezo, ila kwako Kristo. Ni wewe ambaye ulikufa kwa ajili ya watu wanyonge. Mungu utuhesabie haki, maana tunainuka tena. Bwana wa mbinguni, kila aliyesimama kwa goti lake hajasimama kwa mbogo, amesimama mbele zako. Mungu umuokoe. Bwana ututue mizigo. Bwana tuamke tena kwa ushindi wa kiroho, tukiwa tunaenenda tukikutumaini wewe. Hatuna sababu ya kuogopa. Vita ni kali, pambano ni zito, lakini hata kwenye bonde la uvuli wa mauti utuvusha. Mungu utuvushe tena. Asante tunapokuwa tunajiachilia kwako. Tazama, ni amani kwa watoto wako. Palipovunjika Mungu patengeneze. Pasipo na furaha, furaha ikarejee. Pasipo na amani, amani ikadumu. Na shetani tunamkanyaga kwa mbawa zako, tunamkanyaga kwa nguvu zako. Tazama, umetukumbatia kama kuku akumbatiavyo vifaranga. Asante Kristo, tuyabebee madhaifu yetu. Nasi tumejikubali kukutupia fadhaa zetu. Jitwike wewe uliye mwingi na shujaa wa mabega yenye nguvu. Bwana kabebe yote. Asante kwa kuwa tuko kwako, umetubebea sasa. Dhambi zetu kazipokee na ututakase na ile kweli. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Na tukiwa tunarejea kuchukua nafasi zetu, ni mshukuru sana Pastor Enoch Mbogo kwa ajili ya somo makini la mchana huu wa leo, lakini pia niendelee kukushukuru wewe rafiki ambaye ulikuwa unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia YouTube channel ya Savip TV. Kuna jumbe mbalimbali ambazo zimenifikia hapa. Yupo rafiki yetu anaitwa Haruni Francis anasema amen, ninabarikiwa kutoka Arusha. Haleluya. Wapo watu mbalimbali ambao wanatufuatilia kutoka nje ya mipaka ya Dodoma, kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Ninaikaribisha sasa kwaya ya Veyula jukwani sasa kwa ajili ya kutupatia wimbo, wakati sasa tunaelekea katika pumziko la mchana pamoja na kupata chakula, na mara tu baada ya hapo tutarejea katika vipindi vinavyofuata vya uimbaji. Na nikumbushe tu ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, usisahau kualika majirani na marafiki ili tuweze kubarikiwa sote na mikutano hii, lakini zaidi usisahau kusubscribe tu kwenye channel yetu ya Savip TV. Mungu azidi kukubariki. Nami mchana nikirudi nitakuwa ninasoma ujumbe ambao utakuwa umenitumia kupitia nambari ya simu ni 0688000065. Mungu na akubariki. Mimi ninaitwa Uncle J.